Oh, mwenye ametumwa apigangi apigwangi. Unaelewa? Yeye akishatumwa analeta tu ujumbe na mambo inaisha hivyo. First I want to advise something here. Nyinyi mumenituma nikuje niulize Senior Dave pesa alicontributia Bravo ilienda wapi, na pesa alicontribute ya Director Fred Scar imeenda wapi? Mmeniambia nikuje niulize hiyo swali. Oh, najua mmejuanga mimi ndio wanga nasema ukweli. Tena nasema ile maneno venye imekuja kwa sababu I'm the only person who doesn't spare anyone because sikuli kwa mtu na kuuliza swali, na ukiuliza swali lazima ujibu na lazima ujaribu kufanya analyze na ujue ni nini inaendelea. So watu wameniuliza swali mingi sana kwa comment section, wale wamepiga simu kuniuliza yayo maswali, na mimi pia nikasema kwa sababu mmesema nikuje niulize hizo swali hapa, nyinyi pia ikueni watu wazuri, subscribe this YouTube channel, tukisonga pamoja. Mwenye atakasirika na hizi maswali, enda utafute razor blade uweke karibu na wewe, masindano hizi maneedle weka mbili, weka mbili hapo, razor blade weka sita, na utwange twange twange twange, na utafute glass uvunje tena utwange twange, alafu weke kwa maji na uweke sukari na ukunywe ukufe. Before nianze kusema haya maneno. In YouTube channel mimi nilisema from the beginning nini biashara, na usidhani ya pesa watu wanakula before tarehe ya kulipwa kwa YouTube inatoka wapi? Inatoka kwa mfuko yenu, kwa sababu most of them hawana kazi ya kufanya, they're just eating from YouTube channel because from date 1 to date 22, kwa sababu YouTube channel always pay tarehe 21. Tarehe 22 pesa imeshaingia kwa YouTube channel yako, kwa account yako. So hiyo date ni ndefu kwa wale wako na watoto, wako na walipa school fee, wako na majukumu mengi, anafaa kula, anafaa avae nguo. Hiyo date huwezi weka bibi yako anataka kusonga nywele, unataka kumweka tarehe 22. Lazima ukuje online mchangiwe changiwe. Na hizo pesa hata kukichangwa, si lazima zitumike zote kwa yule mtu umemchangia. Zinasaidia the host, the person who came up with the name of contribution. So mkiniuliza swali za pesa ya Fred ambayo ilichangiwa ya gari, zilikuwa pesa mingi. Na lakini hizo pesa I can't talk about them because sababu umejua mtu ambao unamcontributia ni Mkikuyu. Mmejua hivyo. Na Kikuyu na pesa, they are relatives. They are relatives. Hiyo nani ukweli, hiyo si mambo ya niseme ukabila hapa. Eh? Mkikuyu na pesa, heri muue na usimchuminyime pesa. Muue, najui kama akikufa anaweza saji pesa zote. Sasa yeye anasema heri muue na usimnyime pesa. So mkiuniuliza swali ngumu ambayo ni ngumu kujibu, mimi nitajibu venye nafikiria. Sitajibu according to your will, but I just answer you according to my will venye nafikiria inafaa ilikuwa ilifanyika. Kwanza mkae mkijua hapa YouTube channel vile vile nimesema ni biashara. Na lazima mkae mkijua there's no one who can stay for 20, 21 days before kupata chakula. Lazima kuja aombe. Naomba ndio upewe. Sasa pesa ya Fred ya gari hiyo ilienda na maji. Kama ukijua hiyo ilienda na maji. Kwa sababu Senior Dave ni mtu ambaye amependa pesa zaidi. He loves money. Hiyo nani kweli. So hiyo ilienda na maji, hata kama ilisaidia 1 2 3, lakini hiyo ilienda na water. Ilienda na water. Na hata Fred mwenyewe amejua hiyo pesa yake ilienda na maji. Hata kama alipewa kidogo, lakini hiyo ilienda na maji. The first one wakati alicontributiwa kitambo, walitumia kama transport ya kwenda nyumbani. Hii ya pili sijui ilitumia kama nini. I don't know. Hiyo ikaenda mrama ikapotea hivyo. So sometimes mimi nakaanga chini nataka kutuma pesa.
Nafikiria hii pesa nimesweat kufanya kazi. Nimefanya kazi kwa bidii. Najua mwingine atakuja hapa, mbona upendi Dave? Hiyo enda uambie nyanya yako. Hiyo swali enda ulize nyanya yako. Kwa sababu wale wameniuliza, wameniambia niulize hizi swali sio wajinga, ni watu werevu sana na watu ambao wasomi. Ndio wameniambia niulize hizi maswali. Sasa wewe kama unakuja hapa na swali za kijinga ati mbona wewe upendi Dave, wewe mind your own business. Hizo enda uambie nyanya yako. And if I meet such kind of questions here, I will block you. Yes. Kile kile inaniuma. Ukiniuliza hizo swali kama hizo, ukiniuliza kani ile umekwama kameno na sijakula nyama. Ukiniuliza swali kama hiyo, I'm very sorry for you. Don't try asking me such kind of nonsense questions. Watu wanauliza pesa ya Bravo alichangiwa ilienda wapi? Kwa nini Bravo hajapona? Na pesa ambayo alichangiwa, narudia, watu wanauliza pesa ambayo ilichangiwa Bravo iko wapi? Who should answer this question? Oh, mimi before nipate kazi ya serikali nilikuwa nafanyia mtu kazi na sio relative ya karibu, lakini amenifundisha mambo mengi sana. A single day if you use to spend money, lazima uandike hii pesa umespend imetumia nini, umetumia kufanya nayo nini. Lakini kama wewe umekaa hapo, you're just misusing your money for howendly. You just misuse your money howendly. Mimi nakwambia leo utakufa maskini. Anakwambia leo hata ukichukua one bob umetumia mtu wa YouTube ambao anapitia shida. Note it down. Today nimetumia shilingi 1. Chakula nimetumia pesa hii. Rent ni pesa hii. This is the amount I can spend buying the clothes monthly ama weekly ama daily. School fee ni pesa hii. Wife nadhani upe pesa hii, ya kusonga ni pesa hii. Ya mfuko ni pesa hii, ya kutuma kwao ni pesa hii. In a day, ujue how much are you spending on a day. But if you take your money sending somewhere, tena kesho you are sending somewhere in the name of, sijasema contribute, in the name of, oh, naambia watu ni subscribe, naambia watu wanaambia watu ni wasini contribute. Hiyo ni ufala. Muda sikuje kulia hapa tunaambia watu si contribute. Mtu kila mtu aende afanye kazi. Vile vile hao wana sweat kupata hiyo pesa. You also go and sweat upate hizo pesa unataka, na baadaye unakuta hazifanyi kazi za maana. Mimi nimesema ama sijasema? Mwenye atakataa kusikia nimesema kuna glass, hata zile chupa ya Guinness, endo twange twange ndogo ndogo, swage swage, kunywa. Hata utamaliza 3 minutes 4, zikatekate hizo manyembichi zako. I told you, if you people contributing, you must know whom are you contributing for. Wakati Dave alikuwa alishikwa kule nini, watu walicontribute vizuri kabisa bila wasiwasi, kwa sababu alikuwa anajua mtu ambao anawacontributia. Lakini kama wewe ukuje hapa unaona mtu sijui anatolewa setani, sijui sasa mnacontributia, contribute kwa Pastor Joshua anajenga kanisa pale, mpeni pesa jenge kanisa instead of contributing for Bravo. Mwisho wewe mjui pesa zenu zimeenda wapi. Nimesema na sijasema? Narudia, mko na namba ya Pastor Joshua, contribute direct to his number, ajenge kanisa instead of contributing to Bravo. Wale wanicontributia Bravo pesa, I'm very sorry for you. Hizo pesa zenu zilikosa kazi. Hata ungechukua ungetumia mama yako nyumbani. Contributing for Bravo ni kama unapata laana zaidi.
Na mwishowe upati hizo pesa, uoni zimefanya kazi gani, ndio mnakuja mnaniuliza. Sasa mimi mnaniuliza jamani, nitasema nini? Na mimi pia nikikuja nikuuliza hapa, wengine watakasirika na mimi. Si unaona na nyinyi mnanipea kazi ngumu. Mutake kusubscribe YouTube channel yangu, mnataka nikuje nitoboe siri hapa, nikishatoboa siri hapa, wengine watakasirika na mimi. Mimi narudia nikisema, don't just contribute because people are contributing. These people are making money. My friend, mnatengeneza pesa mara mbili. Kwani nyinyi mtasikia maneno na nini? Wewe sasa, wewe wakati umenikuja ukaniuliza, where are this money going? Sasa mimi ukiniuliza hivyo, mimi nataka nikuje nijibu aje? Ninajibu tu venye nafikiria. I will just answer you the way I think. Sasa mimi, hii tabia must be stopped. It's either I arrest you or you stop it. Hii ni conmanship. Na hii tabia imekuja kwa watu wengi sana YouTube channel hapa. Mimi sina Dave nimemcontribute tu ile ya Fred na ile wakati alishikwa. Na hiyo is enough. I will not contribute again. I will not contribute again. Hata sasa nikisikia Champe amepotea, hata Elvis amepotea. Furthermore, hao watu nimesema wapeleke nyumbani, hawataki enda. Hataki kuenda. Sasa nadhani nimemaliza mali pesa ya Bravo ilienda. Wale walikuwa na majukumu mengi kutusafiri, kwa kusafiri kuja huku nyumbani. Unasikia walituma Champe nyumbani, tena Champe akarudi pale. Unajua hiyo ni pesa ngapi? Wale watu wakipata pesa wanapangana, wako kwa sherehe. So wataki pesa kuweza kwa mfuko yao. Ni watu wavivu, wavivu wataka kufanya kazi ngumu. Wewe uko Saudia, uko Dubai, unang'ang'ana, unaosha nyumba, unalinda mtoto wa Mrabu. Tena unashuka pesa yako, bwap, unatumia mtu ambayo hata kuambia pesa yenu imefanyika kama imefanya kazi aje. Nimekemea hiyo maneno na nimekemea na fungueni macho. Sijasema usitume pesa, tuma pesa mali unaona this is something, hata nikitoa pesa Mungu atanibariki. Lakini unanichangia Bravo. My friend, wewe ni umerogwa bwana.